Mtazamaji, ni kisa cha siku ya Jumapili. Mabingwa watetezi wa kombe la wanawake la FKF Ulinzi Starlets wamejipiga kifua na kudai kuwa wako tayari kutetea taji lao watakapojitosa uwanjani wikendi ijayo dhidi ya TUK Ravens kwa mara ya pili katika miaka miwili. Draw ya kombe hilo ilifanyika leo wakati wa hafla ya kuzindua mdhamini wa kwanza wa kombe hilo katika historia ya kandanda ya wanawake nchini ya FKF. Na mwanaspoti wetu Elijah Oko anaeleza kwa kina.
Kwa mara ya kwanza kwenye historia ya kandanda ya wanawake nchini, chini ya shirikisho la kandanda FKF, mpira ya wanawake umepata udhamini. Mdhamini huyo wa mchezo wa bahati ya nsibu ameamua kujitosa kwenye kiwanja cha mpira cha wanawake. Kampuni hiyo imedhamini kombe la FKF la wanawake litakalonoa nanga wikendi ijayo.
It's exciting times for Kenyan football. We are hoping that it will be a catalyst, and we know that this will trigger other corporates to join us and to come and support.
So many young girls have been inspired by women's football lately. I see this everywhere. Women's football was in need of support. That's why we're here. We're doing it differently. We're doing it with a player-first approach.
Udhamini wa kampuni hiyo itatumika kulipa wachezaji, huku washindi wa kila mechi wakilipwa marupurupu baada ya ushindi.
We look forward to this locker room bonus initiative, encouraging the women to and motivating them to play better, to win the games that they will be playing so that they can win this bonus.
We need to ensure that players benefit directly from the sport. Without the players, there's nothing called football.
Washikadau wa kandanda wameipongeza FKF kwa juhudi zao za kuboresha kandanda ya wanawake.
Najua kuna watu wengine wameangalia sasa a women football as a product. So unajua watu wengi wanataka mean, tukiwa na wao sponsors ukipata kwa ligi, najua kutakuwa na ile competitiveness itakuwa 100%.
Mabingwa watetezi Ulinzi Starlets watachuana na TUK Ravens, huku mabingwa watetezi wa ligi Police Bullets. Timu 32 ndizo zitakazochuana kwa zaidi ya mwezi mmoja ili kuvishwa taji.
The sponsorship imekuja ni motivation factor kwa our ladies football. Mi pia itani motivate pia kwa ku achieve ile kitu nataka.
Elijah Uko, NTV Michezo.